Priority number one ni ahadi kwa watu wa Mombasa lazima iweze kutekelezwa, ni economic empowerment. Uchumi wa Mombasa uweze kufanyiwa ile kutoka ICU. And I'll be meeting the business community as well kuangalia ni njia gani, na nimepanga wiki hii I'll be meeting the business community kuangalia ni njia gani tunaweza kufufua uchumi wa Mombasa. And I'll be getting reports ili once we have already been sworn in tuweze kujua zile ahadi tulizoziweka, ikiwemo ni kuweka permit zote kwa under one single permit, ikiwemo ni kuangalia njia ya kuweza kupunguza hizi permits vile tulivyoahidi watu. We have to do these things. We cannot run away from debt, but what we can do is after they've already been audited, ya kwa hizi debt ziko, then the first thing we want to do is priority number one, like I said, we have the human resource, which is the biggest resource in the county government. Lazima tuangalie mambo ya mishahara. Pili, baada ya hapo lazima tuweze kuangalia wale walioweza kufanya zile biashara, lazima tukae nao chini, tuwapatie mikakati ya kuweza kuwalipa ni vipi. Deni hizi nyingine zinapita miaka 8, miaka 7. Suluhisho ni kuhakikisha ya kuwa tusiwe na madeni mapya, yana yale ya zamani tuweze kuyalipa. I'll be getting the full report by tomorrow from the finance department, waweze kunielezea madeni yaliyoko ni mangapi, na pesa ambazo kwamba tuna expect ni ngapi, ndo tuanze kufanya hesabu zetu hayo ambayo kwamba unayataja. First thing that we will do is kuprioritize ya kwa Exchequer ikiingiza pesa, priority ya kwanza kwanza inaenda kulipa mishahara, kisha pili tuzungumze na banks fulani. I had already done it, ni tayari ilikuwa tayari nimeanza mazungumzo. I can only be able to sign his MOU, yani ile sahihi, pamoja na ule chief officer nitakayemchagua wa finance baada ya kuapishwa. Unfortunately, mpaka tarehe 15 si mbali, tumetoka mbali, tunapokaribia sasa ni karibu, at least now we're in the process, lakini tayari tushaanza kuzungumza na mashirika na tumekubaliana na wao ya kuwa Exchequer will be the guarantee. Pesa zikichelewa kutoka Exchequer, mshahara ulipwe. Pesa zikiingia, benki inachukua pesa zake. Priority ya kwanza ni wale wafanyakazi. Priority ya kwanza wafanyakazi ambao wamekuwa katika contract hawajaajiriwa kwa muda mrefu waweze kuajiriwa. Ni ahadi niliyoitoa na nataka kuitekeleza. Ahadi ya pili ni wale ambao wanastahiki promotion na hazijapeanwa promotion, ni ahadi niliyotoa nataka kuitekeleza. Wale ambao mishahara yao yamecheleweshwa, statutory deduction, NHIF, NSSF, PIN, zile loans ambao walikuwa wamechukua kwa mabenki hazijaweza kurejeshwa, that is my first priority. And in the process of that, lazima katika shirika lolote lazima kuna mipangilio mapya yatakayokuja. Ikiwa tutaweza kuyafanya yote haya, ni lazima tuweze kuziba pale ambapo kwamba panapofuja, lazima tuweze kuziba pale panapofuja. So one of the things ambapo kwamba iliyoko ni kuangalia fedha zikiingia zapotea vipi, na je, tunalipa watu ambao kwamba hawapo? Ikiwa that is the case, zile zile pesa zitawafaa wale ambao wako kazini, sio?